Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa 93.3 Divine FM, asubuhi hii njema ambayo Bwana ameifanya, sifa na utukufu ni kwake. Ametuwezesha, ametupa kibali kwa mara nyingine tena. Nikukaribishe ili uweze kupata ufahamu asubuhi hii ya leo, ambapo utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema sababu ya umaskini na ufukara ni nini. Kuwa nasi hadi saa 4 kamili za asubuhi, hapo ndipo itakuwa mwisho wa kipindi. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Basi twende tukamshukuru Mungu. Mungu wangu na Baba yangu uliye hai, ninakuinulia sifa na utukufu kwa kuwa wewe ndiye uliyenifanya na ukanipa huduma hii na kibali hiki ili niweze kuja mbele zako kukutukuza, kukuhimidi, kukubariki, kwa kuwa wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Umenijalia afya na uzima na umeniamsha nikiwa mzima mwenye afya njema. Umenikirimia uzima ili nipate kukutukuza na kukutumikia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Nakushukuru kwa ajili ya mtangazaji umemwamsha pamoja na msikilizaji wangu popote pale alipo. Baba, naliweka anga la Tanzania mikononi mwako, anga la Tanzania dhidi ya mashambulizi, majanga, maradhi, tauni inayotoka mashariki ya mbali. Ninaomba ulinzi utamalaki juu ya anga letu, ulinzi utamalaki juu ya watu wako na kanisa lako uliolijenga juu ya mwamba, ukasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kweli tunayo vita, lakini ulisema vita sio vyetu, bali ni vya Bwana, na utatupigania, tutanyamaza kimya, na maadui tunaowaona leo hatutawaona tena. Bwana, kwa kuwa ni mwaka wa kutiwa nguvu, katutie nguvu, tuendelee kusonga mbele bila kuangalia maadui, bila kuangalia changamoto, wala kusikiliza kelele za adui. Mungu, ninakushukuru katika Roho Mtakatifu, ukazidi kutufundisha ili tujipatie moyo wa hekima, tupate kuzihesabu siku zetu na tujipatie faida. Ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Basi leo tutakwenda kujifunza sababu za umaskini na ufukara ni nini. Na hapa nitazungumzia namna ambavyo kanisa linavyopasa au linavyopaswa kuwajibu au kuwaangalia waamini ambao ni maskini wanaoteseka kwa magumu wanayoyapitia. Ninachotaka kushughulika nacho katika somo letu ni dhidi ya mafundisho ya uongo ambayo yanaenezwa na wale ambao wanafikiri ya kuwa wanazijua sababu za umaskini uliopo kati ya waamini au Wakristo. Mafundisho haya ya uongo hayawezi kumsaidia mtu yeyote isipokuwa ningesema ni watumishi walioko vifungoni katika kuhukumiwa nafsi zao juu ya yale wanayoyafundisha au wanavyowatumainisha watu. Siwezi kuongelea zaidi juu ya wenye dhambi, kwa nini ni maskini. Siwezi kuongelea juu ya watu wavivu, wala siwezi kuongelea wale wanaodanganywa wakidhani wakipanda mbegu wanaweza wakapata dabodabo au wakawekewa mikono na manabii au mitume au wachungaji wakawa matajiri au wakapata utajiri. Wala sitaongelea wale ambao wamepatwa ile roho ya uchoyo na tamaa ya mali ya toa ili ubarikiwe, panda mbegu utapata dabodabo.
Sitaongelea hayo. Siongei juu ya fikra au kauli zao kuhusu umaskini, bali ni kuhusu uhusiano wetu kati ya ndugu na ndugu waliomo kanisani ni maskini kweli kweli. Katika fundisho hili nitaongelea tu kuhusu wale ambao ni maskini walioko miongoni mwetu au kati ya waamini, na wajibu wetu jinsi gani tunaweza kuwasaidia kama Wakristo, na jambo hili linapaswa liweje kwa shida hii ambayo inawapata watu mbalimbali walioko miongoni mwetu katika nyumba ya Mungu au ufalme wa Mungu. Pia kile ambacho ninataka nikifundishe kwa namna yoyote ile hakitafuti kumfariji mtu au kuhalalisha waamini wenzetu wawe wavivu au waache kuzitumia fursa au hatua ili kuboresha mazingira yao ili kuwawezesha kupata kazi. Biblia inaliweka jambo hili wazi kabisa. Tukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 na 12. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 na 12.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia ya kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Mstari wa 12, basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana wetu, katika Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Twende kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 28.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Katika ule mstari wa mwisho tunaweza tukagundua sababu kuu ambayo kufanya kazi sio tu ili mtu aweze kujisaidia mwenyewe katika mahitaji ya nyumbani mwake peke yake. Hapana. Anasema hivi, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, ameikana imani. Hiyo ni Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Tena ni mbaya kuliko mtu asiamini. Jambo hili linatuwezesha sisi kupata pesa ili tukutane na mahitaji ya watu wengine. Kwa utafuti wewe kwa ajili ya binafsi, ujitosheleze wewe, kwa ajili ya mahitaji ya wengine. Kwa hivyo neno hili la Mungu liko wazi kabisa na ni imara katika jambo hili. Hata hivyo, Hii sio sura yote ya jambo hili. Mistari ambayo tumeisoma inakisia kwamba sababu inayowafanya waamini wengi wasiwe wanafanya kazi kwa sababu tu ni wavivu wa kufanya kazi au hawazichukui fikra. Lakini sawasawa na neno la Mungu, kuna mazingira mengine ambayo waamini wengi haiwapasi kulaumiwa kwa ufukara wao, na tutaiangalia jambo hili kwa umakini na ukaribu zaidi. Huwezi ukamlaumu mtu yeyote kwa sababu ya umaskini wake au ufukara wake. Ziko sababu zinazopelekea mtu afukarishwe. Tunaweza tukaenda kwenye Biblia tukaona anayefukarisha nani, anayeinua nani, anayesababisha mtu awe maskini, anayepiga, anayeua, anayefufua, anayeuisha ni Mungu. Kwa hivyo kuna sababu ambazo zinamfanya mtu awe fukara au awe maskini. Na hapa sitetei umaskini wala sitetei ufukara, bali nataka niainishe tuone waliomo miongoni mwetu kwa nini ni maskini, kwa nini wana ufukara. Si kwa sababu wametaka, si kwa sababu hawajui fursa wala hawachukui fursa wala hawapambani na mazingira yao. La hasha. Na hatupaswi kuwalaumu kwa sababu ya hali zao walizonazo. Katika kipindi chote ambacho nimekuwa nikihudumu tangu nimeokoka, nimekuwa nikiangalia maisha ya watu walioko mijini, walioko vijijini, na nikiona watu wakifanya ibada na kuna shida na matatizo mbalimbali kwenye maisha yao, hasa waamini waliookoka. Na tunaona watu wengi wanaishi katika uaminifu, wanamsifu Mungu, wanamshukuru Mungu kwa matatizo walionayo, na wanampenda Mungu mioyoni mwao, wakiimba nyimbo za tenzi za rohoni na wakishangilia katika hali zao na wa uwepo wa Mungu katika maisha yao. Huo ndio ushuhuda wa ajabu ambao watu wa Mungu walio maskini na fukara wanaendelea kumtukuza Mungu mbele ya mapepo na hata mbele za malaika, ingawa watu hao wanazo shida nyingi na mapungufu mengi katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo kuwa maskini au fukara hakukuzuii wewe kumfurahia Mungu au kumtumikia Mungu katika hali yako. Lakini wao wanaendelea kumtumikia Bwana Yesu katika maisha yao kwa furaha bila kusikia kihoro mioyoni mwao au kuhuzunishwa na hali zao walizonazo. Kwa hiyo neno la Mungu linatangaza kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 5. Tuone neno la Mungu linatangazaje kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 5.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 5. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao?
Haleluya. Tunamuona Yakobo anatangaza katika Roho wa Bwana ya kwamba je, Mungu hakuwachagua wale walio maskini machoni pa ulimwengu kuwa matajiri katika imani na kuurithi ufalme aliowaahidi wale wampendao? Katika nyakati za leo kuna mafundisho mengi ya uongo yahusuyo watu maskini, na watu wamekuwa wakilaumiwa, na wakati mwingine unaonekana umaskini kama laana au dhambi. Umaskini ni roho. Umaskini ni maisha ya kuridhika katika kile ulicho nacho ambacho Mungu amekupa. Hata Daudi mwenyewe alikuwa anasema, mimi ni muhitaji na maskini, pamoja na ufalme aliokuwa nao. Kwa hivyo ni pamoja na uhitaji uliopo, ndio maana ya umaskini ambao unaendelea kuwepo katika mioyo ya watu. Mtume Paulo alisema kulikuwa na wengi waliopotosha neno la Mungu, na vivyo hivyo siku hizi bado mambo haya yanaendelea kupotoshwa. Nataka turidhie ya kwamba Biblia ndiyo neno la Mungu na kwamba tunapaswa kuongozwa na kila ambacho Mungu anakielezea juu ya jambo fulani, wala tusifate kila ambacho wanadamu wamekianzisha, wale namna wanavyopindisha maana halisi ya sababu za umaskini na ufukara. Biblia inaeleza nini juu ya umaskini na ufukara? Tunawezaje kuyazuia mafundisho haya ya uongo ambayo yamewafanya watu wengi wafilisike? Maana yake kuna watu ambao wamefilisika kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Ni rahisi sana. Kama mmoja anafundisha wazo fulani, jiulize mwenyewe, je, wazo hilo lipo popote katika kitabu cha Biblia? Mafundisho haya mengi ambayo tunayapokea juu ya swala la umaskini na ufukara limeandikwa wapi katika Biblia? Je, linafundishwa wapi katika Biblia na namna ile ile ambayo mahubiri yanawakilishwa kwako? Kuna watu wengi wanaogopa umaskini. Kuna watu wengi wanatishwa na taarifa mbaya juu ya umaskini, kwamba umaskini ni laana au ufukara ni laana. Kwa mfano, ukiongea na viongozi wa makanisa mbalimbali, makubwa kwa madogo, katika nchi yetu ya Tanzania kuhusu Wakristo maskini walioko huko vijijini, utasikia watu waliojikinai watasema hivi, wanayo Injili, sasa kwa nini wawe maskini? Kweli Injili inatajirisha, lakini utajiri unaozungumzwa au unaoainishwa au unaotafsiriwa na Biblia sio ule utajiri wa vitu, utajiri wa akili, utajiri wa mawazo. Na hapa watu wengi wanatathmini hali za watu kulingana na maisha yao. Mimi ukija, ninaishi maisha ya kawaida. Ni kweli ninaweza nikawa naendesha gari, ni kweli ninaweza nikawa nasimamia vitu vikubwa, lakini ninaishi maisha ya kawaida kabisa. Sina kitu kabisa. Sasa utajiuliza, huyu mtu anayesema hivi sana tudanganya? Kama unataka kuja kuona maisha yangu njoo, lakini nataka nikuambie, mwanadamu yeyote ni maskini na muhitaji, na hatupaswi kumlaumu mtu yeyote aliye maskini wala fukara. Kwa hivyo watu waliojikinai ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawalaumu watu walioko vijijini kwamba wanayo Injili, kwa nini wawe maskini? Maneno ya watu hawa yanaonekana kama kwamba ni mtu anayewalalamikia watu walio maskini, walioko vijijini, waliobaki katika hali ile ya umaskini kwa sababu wanayo Injili lakini hawajaitumia Injili. Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Tunapohubiriwa Injili, maana yake tunafunguliwa ufahamu wetu na macho yetu ya kiroho yanatuonesha mambo mema ambayo Mungu ametukirimia. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila kiumbe. Sasa watu wa kijijini au watu wa vijijini wanahubiriwa Injili ipi ambayo inawafanya waendelee kuwa wadumavu katika hali zao za uhitaji Na umaskini na ufukara. Mimi nisingeweza kukubaliana na mawazo ya wachungaji au watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakatoa majibu ya jumla jumla juu ya hali za watu walioko vijijini, kwamba wameshindwa kuipokea Injili ndio maana wamekosa utajiri. Kwa hakika huwezi kuamini maneno ya viongozi au watu mbalimbali wanaobeza hali za watu. Na kuna watu hata makanisani humu wanapomwangalia mtu katika hali yake, wanaweza wakamhukumu juu ya hali yake kwa sababu ya umaskini wake na ufukara alionao, pengine wakamwambia hajaipokea Injili ndio maana amekuwa maskini. Viongozi kama hao ni wasomi wazuri, na unaweza ukashangaa wanavyoweza kusema maneno hayo wakati wanajua neno la Mungu alielezi hivyo juu ya umaskini na ufukara. Ningependa sasa tutumie kanuni nyepesi ili kuweza kuzuia kasoro mbalimbali katika mifano ambayo nimeitoa hapo juu, na ujiulize ni mahali gani ambako mitume waliwaambia wale waamini maskini kwamba wanapasa kuiamini Injili kwa umakini, kisha umaskini wao utawaishia. Tuna watu mbalimbali ambao hawajaokoka lakini ni matajiri. Tuna watu ambao wameokoka lakini ni maskini, na kuna wengine ni matajiri. Je, mitume waliotangulia wa Yesu walifundisha wapi mafundisho ya namna hii ya kuwalaumu watu na kubeza hali za watu? Hakuna mahali popote ambapo unaweza ukafungua Biblia inaonesha kwamba watu maskini na fukara walioko katika nyumba ya Mungu wanapaswa kubezwa au wanapaswa kukataliwa. Watu wanaofundisha mafundisho kama haya kwa matendo yao na mafundisho yao wanafunua wazi kuwa mafundisho ya hapo juu ambayo nimeyasema ni mafundisho ya uongo, tena uongo kamili ambao hauna kichwa wala miguu. Kwa hiyo tutabaki kuwadumaza watu na kuwapumbaza watu kwamba mtu asipoiamini Injili atabaki maskini. Watu wanaiamini Injili, ndio maana wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamfurahia Mungu kwa imani katika hali zao, na wanamuona Mungu katika hali zao. Ndio maana Yesu alisema maskini hawatakoma, na aliwaambia Wayahudi kwamba mtaendelea kuwa nao maskini siku zote za maisha yenu, lakini mimi, Yesu mwenyewe anasema, hamko pamoja nami. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 tunaona Roho Mtakatifu alipomwagwa juu ya kanisa la kwanza. Waamini waliuza mali zao, waligawanya mali zao hizo zote kulingana na hitaji la kila mmoja. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 45. Tusome tena Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 35.
Matendo ya Mitume sura ya 40 na sura ya 2 mstari wa 45.
Sura ya 2 mstari wa 45.
Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Hawa ni watu ambao walikuwa ni wajamaa. Sio ujamaa wa Kichina, ni ujamaa wa kuhakikisha miongoni mwetu hakuna mwenye uhitaji. Ingawa umaskini hauondolewi kwa sababu ya kupewa vitu, bali kuondoa ule uhitaji wa mahitaji ya lazima. Kwa hivyo waliuza mali zao wakawagawanyia wale ambao walikuwa hawana vitu, waliokuwa na uhitaji miongoni mwao. Leo ndani ya nyumba ya Mungu ni wangapi ambao wako tayari kutoa vitu vyao kwa ajili ya wengine walio wahitaji katikati yetu?
Ndio maana utakuta mataifa mbalimbali ya Ulaya walikuwa wanaleta misaada huko Afrika, wanaleta mavazi, wanaleta chakula ili wawagawanyie wahitaji. Hiyo ndio Biblia inavyotaka, sio mahubiri au mafundisho ya kuwadanganya watu, toa ubarikiwe, panda mbegu, umaskini ni laana na kadhalika na kadhalika. Ni kweli ni roho ambayo mtu anatakiwa kuikataa, lakini je, umaskini unaondoka kwa sababu ya kuomba? Twende tena Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 43. Sorry, 35. Tuanzie mstari wa 32 mpaka 35.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile walivyouza, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Hapa watu wengi wanakuja makanisani ili wapate utajiri, watajirike, wawazidi wengine. Lakini tunaona kanisa la kwanza alikuwa na hali hii ya ubinafsi, matengano na choyo na tamaa ya kumiliki mali peke yako. Paulo anawaagiza Wakorinto kutenga pesa siku ya kila ya ibada, siku ya ibada, na hizo pesa walizokuwa wanatenga ili waweze kuwagawia wahitaji kwa ajili ya waamini maskini waishio Yerusalemu, ili kwamba wampe atakapokuja huko bila kuanza kukusanya pesa hizo atakapokuwepo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anaelezea jinsi anavyowapa agizo waanze kukusanya hizo fedha kwa ajili ya watu waliokuwa Yerusalemu. Fikiria, Yerusalemu ndio mji mkuu wa Israeli na kanisa la kwanza limezaliwa hapo, na bado humo humo kwenye kanisa la kwanza kuna wahitaji, kuna maskini, lakini wachangiwe na kanisa la Korinto. Waliweza kukusanya fedha kwa ajili ya kuwapa waamini waliokuwa wakiishi maisha ya dhiki na wale waliokuwa ni maskini, na hili lilikuwa ni jambo la kawaida katika nyakati za Agano Jipya. Leo ni kanisa gani ambalo linaweza likafanya changizo kwa ajili ya kuwapa fedha na vitu waliowahitaji? Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 26. Warumi sura ya 15
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza.
mstari wa 26.
Maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini.
Haya, unaona sasa, walioko Masedonia na Akaya wafanye changizo kwa ajili ya kukusanya fedha kuwasaidia ndugu zao walioko Yerusalemu maskini. Mpaka leo Yerusalemu wako maskini. Ukienda Marekani wako maskini, wazungu wanasaidiwa mkate wa kula, hata pakulala hawana. Kwa hiyo tunaona Wakristo kutoka Masedonia walitumia nafasi ya kutuma fedha kwa ndugu zao walio maskini katika Yerusalemu. Na wala lilikuwa sio kosa, wala lilikuwa sio dhambi watu kuwa maskini katika Yerusalemu, maana watu hao walikuwa katika dhiki, hali ya uhitaji. Tunao watu wengi ndani ya nyumba ya Mungu walio maskini, wanaopitia katika dhiki. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pale sura ya 11 mstari wa 27 na 30, tunamuona na Nabii Agabus alipoambiwa ya kuwa kutakuwepo na njaa kubwa ya waamini waishio huko Yerusalemu, waishio huko Antiokia, walifanya makusanyo ya fedha na hizo fedha za misaada ili waweze kuzituma kwa watakatifu walioko Judea, walioko Yuda. Kwa hiyo tunaona jambo hili lilianza kanisa la kwanza. Lilipozaliwa kanisa la kwanza, kulikuwepo na watu waliokuwa na uhitaji, waliokuwa maskini, na walifanya changizo kuhakikisha makanisa yaliyoko nje kulisapoti kanisa la Yerusalemu. Kwa mfano, inapotokea hali ya mvua nyingi au ukame ukaharibu mazao katika nchi yetu ya Tanzania, je, yale makanisa ambayo yamekwisha fanikiwa zaidi katika miji mikubwa yanaweza yakakusanya matoleo au sadaka ya fedha kuwasaidia ndugu zao, kaka zao na dada zao walioko maskini vijijini? Kuna wakulima ambao wanajitahidi kulima, lakini bado hawajitoshelezi katika mambo mbalimbali ya msingi. Jana nilikuwa nazungumza kwamba tunahitaji kuwa na kampeni kuhakikisha katika vijiji vyote vya Tanzania, ikiwezekana kila nyumba iwe na bati na kuwepo na mkakati maalumu wa elimu ya kumwelimisha mtu juu ya matumizi ya kile kidogo anachokikusanya na kukiwekeza. Kuna watu ambao wamesahauliwa na hasa vijijini. Sisi huku tunaona neema kubwa kwa sababu tunafikika kirahisi, lakini kuna maeneo ambayo hayafikiki kirahisi. Hata baiskeli tu yenyewe kufika ni kazi. Tukiangalia kanisa la nyakati za kwanza liliweza kuwasaidia waamini ambao hawakuweza kujisaidia wenyewe kutokana na hali zao za kimaisha. Kwa mfano, kuna watu ambao ni yatima ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna watu ambao ni wajane. Hawa watu wanasaidiwa vipi? Kumekuwepo na mashirika mengi ya yatima, mashirika mengi ya wajane, lakini lengo kubwa ni kupiga pesa. Watu wanaishi kwa sababu ya shida za watu. Hiyo ndio laana yenyewe. Je, kanisa kama kanisa linaangaliaje juu ya watu maskini, fukara walioko ndani ya nyumba ya Mungu? Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa kanisa liweze kuwasaidia wajane waishio kati yao, yatima waishio katikati yao. Jambo hili linaendelea kufanyika nyakati zote za Agano Jipya, na tunaweza tukaona kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume kidogo, alafu twende Timotheo wa kwanza sura ya 5 na Yakobo sura ya kwanza. Kwanza mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 6.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, Haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia.
Amina. Kwa hiyo unaona jambo hili ilazimu kanisa liweze kuchagua watu walio wema, wenye roho wa Mungu, ambao hawana choyo wala nafsini mwao hawajajaa wivu, chuki, wizi, ili wawaweke juu ya kugawana misaada au kuwapa watu misaada. Tanzania tumekuwa tukitegemea misaada mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Leo mataifa hayo yameingia kwenye janga la korona. Misaada haipo. Sisi je, tulioko mijini tunawezaje kutengeneza mkakati wa kuwasaidia watu walioko vijijini? Na kuna shida nyingi ambazo tunatakiwa kuzibeba na kuwabeba ndugu zetu walioko vijijini na walioko mijini pia. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli, lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Wajane walio wajane kweli kweli. Sio kila mtu anayefiwa na mume ni mjane. Kuna vigezo vya mtu kuwa mjane. Kwa hivyo ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu ambao ni wahitaji, wajane na yatima. Kuna walio maskini, kuna walio mafukara. Na hao wote wanatakiwa waangaliwe kwa namna moja ama nyingine. Na hata serikali kama ina akiba ya kuangalia wahitaji, ni lazima jicho lielekezwe pale kwa ajili ya kusaidia hawa ndugu. Maanake hatuwezi kusema tunafanya maendeleo na kuna watu ambao wanahuzunishwa na hali zao za mahitaji. Kwa mfano, maskini walio maskini kweli kweli wanaweza wakaangaliwa kuangalia kuanzia kule vitongojini. Sisi wengi tumetoka vijijini, tunajua hali za watu zilivyo. Tuangalie kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Leo mfano, vyama vilivyomo ndani ya kanisa, chama cha wamama mfano, chama cha vijana, chama cha wazee mfano, vina mikakati gani juu ya wanawake walio wahitaji? Chama cha vijana kina mikakati gani juu ya vijana walio maskini na fukara ndani ya nyumba ya Mungu? Au ni kufanya mipango tu ya kuonekana mbele za watu, lakini wamesahau dini iliyo safi ni kuwatazama walio wahitaji, walio maskini na fukara. Na hiyo ndiyo dini iliyo safi. Hata hivyo, hii haikuwa tu kwamba ni tendo la kawaida kwa waamini wa Agano Jipya, ila lilikuwa pia ni fundisho la mitume ya kwamba tuwakumbuke ndugu zetu wanaume na wanawake walioko miongoni mwetu ambao ni maskini na wale waliopo katika hali ya hatari.
Hivyo ni lazima wawahudumie kwa msaada wa kifedha, chakula, mavazi na kadhalika. Hata Mtume Yakobo anasema, ndugu yako akiwa na njaa au akiwa uchi, huwezi ukamwambia nenda kaote moto. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, tulikuwa kwenye kikundi cha maombi ya Tanzania Prayer Action, alikuwa ni kiongozi. Maskini alipokuwa akimwendea, alikuwa anamwambia hivi, unaishi wapi? Sikule Dar es Salaam, eneo lililokuwa linadharaulika ni Mburahati na Manzese. Unakaa Manzese? Ah, huwezi kupata upenyo kabisa. Huko kumejaa roho ya umaskini, mapepo, majini yako huko. Funga na kuomba siku tatu. Kwa hiyo unapewa utaratibu wa kufunga na kuomba siku tatu dry ili umaskini uondoke. Mtume Petro alipokuwa anajadiliana kuhusu fundisho la Injili na Mtume Paulo, Petro aliwaambia ya kuwa awakumbuke maskini, na Paulo mara moja alionyesha wazi ya kuwa hiyo ndio ilikuwa desturi yake. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 10, Mtume Paulo aliendelea kusaidia watu bila kuangalia huyu mtu ni ndugu yangu. Mimi nimekuwa na changamoto nyingi. Kuna watu hasa wanafunzi ambao hawana baba au wana baba ambao hawana uwezo, wanahitaji uniformu, wanahitaji viatu, wanahitaji madaftari. Lakini ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu ambao wamejikinai, wana uwezo, wana fedha. Hawaangalii ndani ya nyumba ya Mungu kwamba kuna uhitaji. Wakaleta madaftari, makaunta buku, wakaleta uniformu, wakaleta soksi ili viweze kugawanywa kwa wale walioko ndani ya nyumba ya Mungu. Na nimejaribu kufanya vitu hivi kwa mfano, nione kama roho hii itazaliwa. Watu wanajiangalia wenyewe, wamejaa ubinafsi. Mtu anaangalia nyumba yake, anaangalia vitu vyake, ana mipango ya kujenga nyumba yake, anapanua, ajenga jengo, jenga jengo, jenga nyumba. Kwa anakuwa na vitu vyake, anaangalia mipango yake, aendeleze biashara, awe tajiri. Lakini nilikuwa nafundisha kipindi fulani nikasema, utajiri maana yake ni nini? Unapoitwa tajiri, maana yake wale wanaokuzunguka wanashiriki baraka zako. Lakini kama wewe unakaa katikati ya watu, umejenga nyumba ya ghorofa, una mamilioni ya pesa, huna njaa, huna shida yoyote, lakini waliokuzunguka wanalala njaa, huo utajiri wako hauwezi kuthaminika. Maana palipo na mtu wa Mungu mahali popote ambaye Mungu amembariki, lazima awe chanzo cha baraka kwa watu wengine. Na ndio maana hata Yesu anasema, wapeni watu vitu, mtapewa na kushindiliwa na kujazwa, hata kushindiliwa na kujazwa, hata kumwagika. Maana ya kushindiliwa, kujazwa na kushindiliwa na kumwagika, maana yake viweze kuflourish, kufikia wale wengine wanaozunguka eneo lako. Na hata sheria ya Kiyahudi ilikuwa inasema ya Musa, unapopanda shamba la ngano, unapovuna, acha vilivyoko pembezoni, wale walio wahitaji na maskini waende wakavune kwenye shamba lako. Haikuruhusiwa kumpiga mtu au kumkamata mtu au kumtuhumu mtu kwamba kaiba kwenye shamba, kwa sababu walio maskini wanafaidi au wananufaika na ule mchango wako wa kuwaachia vile vilivyobaki. Sio masazo, ilikuwa ni sheria mpaka leo. Kwa watu wa Mungu, hatuwezi kusema taifa la Tanzania limepata maendeleo makubwa au kanisa fulani limebarikiwa, wakati ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu ambao wanalala njaa, kuna watu ambao hawana hata mavazi, kuna watu ambao hawana hata mashuka. Wewe kama unayo mashuka, unayo mavazi, yalete kwenye nyumba ya Mungu, wagawiwe watu. Hata fedha kama unayo unasema naitoa. Tulianzisha ule mfuko wa masaidiano. Ule mfuko wa masaidiano ulikuwa unasaidia kuwasomesha watoto yatima, kuwagawia watu chakula na kadhalika. Lakini Kadiri siku zilizokuwa zinaenda, watu wakaona ule mfuko pengine hauna faida. Lakini nataka niwaambie wana wa Mungu, baraka zinatokana jinsi ambavyo unanyoosha mikono ya shirika kwa ajili ya watu wengine. Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 10.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 10. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
Umeona? Waliwatakia kuwakumbuka maskini, na neno lilo hilo alilifanya Mtume Paulo. Leo ni mitume wangapi, manabii wangapi ambao wako tayari kutoa fedha zao kwa ajili ya maskini badala ya kuwanyang'anya? Maana vitu vingi vinavyofanyika havina upendo sorry, havina upendo wa Mungu ndani yake. Hivyo tunayaona mausia yake Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 13.
Warumi sura ya 12 mstari wa 13.
Kwa mahitaji ya watakatifu.
Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi.
Umeona? Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Kumbe baraka zinatokana na jinsi ambavyo unawakirimu watu, jinsi ambavyo unajitoa kwa ajili ya wengine, unawahudumia watu. Baraka haziji kwa sababu wewe una duka, unatengeneza pesa nyingi, ni mjasiriamali mkubwa, una jina kubwa, una pesa benki, una mali nyingi. La hasha. Baraka zinatokana na jinsi unavyowaangalia wanaokuzunguka. Na jambo hili kwa Wakorinto alikuwa anasema kuhusiana na kutoa msaada wa fedha kwa waamini waliokuwa wakiteseka kwa ugumu wa maisha. Ukisoma pale, nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 7. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, hao Wakorinto walikuwa matajiri, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi hivyo vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Kwa sababu walitoa changizo, waliweza kutoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo neema hii aliwaombea izidi, iongezeke, na mambo mengi ya upendano waliokuwa nayo kwa ajili ya watu wengine. Tunaona hali hii ambayo nimeielezea juu ya waamini maskini. Kwa hiyo mitume walipohamasisha waamini wengine ya kwamba iwapo wanatamani kuitumia Injili ipasavyo katika maisha yao, kwamba kwa tendo la aina hii basi umaskini wao utawafikia mwisho. Haikuwa hivyo. Pamoja na kwamba waliweza kufanya changizo, walipeleka fedha, bado umaskini uliendelea kuwepo. Ni eneo gani ambapo Mtume Paulo au mitume wanashauri jambo hili kuwa ili kuwaondolea umaskini wao ni kuwahubiri Injili ili waachane na umaskini? Lakini walishauriana au walishauriwa kutoa fedha kwa ajili ya walio na uhitaji. Ni wapi ambapo Mtume Paulo na Petro au Yakobo au Yohana wanasema, ndugu, mnayo Injili, kwa hiyo shida yenu ni nini? Na kuna watu wanaobeza maisha ya watu. Mimi ukija ukaona maisha yangu utaanza kunibeza, kwa nini mimi nina mahitaji? Pamoja na kazi kubwa naifanya, jina langu kubwa sana mpaka dunia nzima pengine wanajua baadhi yao, lakini ukiniangalia maisha ninayoishi ni maisha ya kawaida. Umaskini hauwezi kuisha hata kama Biblia haituambii kwamba tukiamini Injili ipasavyo umaskini wetu utaisha. Hakuna mahali popote pameandikwa hivyo. Hata zamani mimi wakati nilipoanza huduma nilidhani kwamba nitakapowahubiri watu zile shida zao za mahitaji ya kawaida ya kimwili zitaondoka. Na nilikuwa napiga vita sana umaskini, na nilikuwa nauchukia sana umaskini. Wazo hili au fundisho hili haliwezi kupatikana mahali popote. Je, unaweza kuupata mstari hata mmoja katika kitabu chochote Cha Matendo ya Mitume au Agano Jipya unaosema kufundisha hivyo juu ya kuondoa umaskini ndani ya nyumba ya Mungu? Jibu ni kwamba haupo. Na hii ndio sababu inayokuwezesha wewe au mimi kupinga mafundisho ya aina hiyo ya udanganyifu au uongo kwamba mtu akihubiriwa Injili umaskini unaondoka. Tunaomba sana roho ya umaskini isiendelee kutuatamia, lakini bado ule uhitaji uko pale pale. Pamoja na kwamba mataifa yaliyoendelea au makanisa yaliyoendelea yatoka mwanzo bado wana uhitaji mpaka leo. Ndio maana wanakusanyaga sadaka, na ndio akili za Mungu hazichunguziki. Hapo ndio utaona sasa. Siamini kama jambo hili lilikuwa ni kusudi la mitume kuwafanya waamini wabakie katika hali ya umaskini. Hata mimi hapa sikuhimizi ubaki maskini na wala sichochei usifanye kazi, lakini nazungumzia sababu za umaskini na ufukara miongoni mwa watu walioamini. Mitume halikuwa kusudi lao wala jambo lolote lililoandikwa katika somo hili ambalo mimi ninalifundisha ili kuunga mkono wazo hilo wala kusudi hilo. Lakini kile ninachokiona kwa uwazi hapa ni kuwaona mitume walikubali ya kuwa maskini ni tendo la kweli la maisha. Ni lazima tukubali kwamba maskini wapo na wataendelea kuwepo, lakini wanahitaji kusaidiwa. Ni kweli umaskini hauishi kwa sababu ya kusaidiwa? Hapana. Lakini unamfanya mtu amfurahie Mungu katika uwepo wa ndugu zake wanaomjali. Kwa maneno mengine ni kwamba mazingira ya baadhi ya waamini wanajikuta katika hali ya kupambana na mambo ya lazima katika maisha yao bila hata wao kutaka. Idiaje? Kwa mfano ni kusapoti labda kilimo. Kigoma wanalima sana maharage. Sapoti maharage, kanisa lilime maharage. Na yale maharage yakipatikana basi yauzwe, watu waweze kusaidiwa na ujenzi wa makanisa na vyombo mbalimbali kwa ajili ya kukuza ufalme wa Mungu. Na tusikubali kununuliwa magari ya kifahari. Kama maaskofu unanunuliwa gari kubwa la kifahari, unatukuzwa, lakini unasahau kuna wahitaji kwenye makanisa ya vijijini. Ni bora fedha hizo zinunue mabati kwa ajili ya majengo ya kanisa ili waweze kujenga maeneo bora ya kukutania na kuabudia. Na huo ndio moyo mzuri wa mchungaji. Inahuzunisha sana kuona kwamba siku hizi watu wanataka kutoa sababu za umaskini, lakini wanafanya hivyo kwa kutumia mawazo ya watu, yaani ya ulimwengu, badala ya kusoma neno la Mungu linataka nini na kutoa maelezo kutoka katika Biblia. Sasa tuweze kuangalia fundisho lingine la siku hizi ambalo linatokana kabisa na fikra za wasioamini wa ulimwenguni. Lakini wahubiri wengine wanakariri mawazo yale yale bila kujua wanalolifanya, kwa sababu hawajali neno la Mungu linavyosema. Wanafuata mafundisho ya ulimwengu, nguvu ya fikra, mtazamo bora, the power of positive thinking. Kwa mfano, kusema umaskini maana yake ni hali ya kukosa maarifa, pamoja na kuwa na fikra, mtazamo mbovu akilini mwako. Poverty simply means lack of knowledge and having bad attitude. The state of having negative mentality. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya wanasaikolojia. Haipo rahisi kwa namna hiyo. Kwa kweli, kwa Wakristo maskini wengi walioishi Tanzania, wazo hili sio la kweli. Wanajitahidi sana wapate maendeleo, wanafanya kazi, hawana mtazamo mbovu. Kusema kama ukipata maarifa Na ukiwa na mtazamo mzuri, basi hiyo utaachana na hali ya umaskini. Sio kweli. Au kutumia akili yako vizuri, ina maana unafunga macho ili usione yale yaliyo wazi mbele ya macho yako. Unafunga kitambaa alafu usiyaone yaliyoko wazi. Mawazo haya yatokani na neno la Mungu, yanatokana na self help. Watu wanasema how to be successful. Kuna vitabu vingi namna gani unavyoweza kufanikiwa, jinsi unavyoweza kuwa na mtazamo mzuri, have the right attitude, 3 steps to success na kadhalika. Namna ya mafanikio, uwe na mtazamo sahihi, hatua tatu za mafanikio. Utavisoma hivyo vitabu bado utaendelea kuwa na uhitaji. Haya ni mafundisho ya ulimwengu ambaye hayatakiwi kuingizwa kanisani. Ni mafundisho ya wasioamini juu ya kuwasaidia ndugu zao maskini kweli kweli. Watu wengi sio wavivu. Wengi hawachukii maarifa. Wanayo hamu sana ya kujishughulisha akili zao na wanafanya vitu mbalimbali vya ujasiriamali. Lakini wengi wapo maskini na hawana hata uwezo wa kuwapeleka watoto wao shule. Na kuna watoto wengine hawajakanyaga shule, wamefaulu kidato cha kwanza, hawana uniform, na wala sio kosa lao. Hali ya umaskini walionao si kwa sababu ya kosa lao. Mungu atusaidie wana wa Mungu ambao wanayo shauku kubwa sana ya kujiendeleza kielimu, lakini wameshindwa kwa sababu ya kukosa fedha, kwa sababu ya kutokufundishwa vizuri kwenye shule za sekondari. Wengine lazima wabaki vijijini kulima kwa sababu wamekosa fedha, na wengine wangeenda shule nzuri lakini wamekosa mshtiri au mfadhili wa kuweza kumpeleka shule. Mambo haya yamekuwa ni magumu kwa watu na sio rahisi, na sio kosa lao, na sio laana, ni maisha kwa maskini wengi, hasa Wakristo walioko Tanzania. Hali zao zinatokana na mazingira tu. Kwa mfano, kipindi cha corona mwaka jana, vitu vingi vimekufa, shughuli nyingi za watu zilikufa, wakajikuta wameingia kwenye janga la umaskini bila wao kutaka. Tumeona neno la Mungu linakubaliana na ukweli huo. Jiulize mwenyewe, ni eneo gani katika Agano Jipya ambapo Bwana Yesu au mitume waliwaonya waumini maskini au waamini maskini lazima wabadilishe mitazamo yao ili kuachana na hali yao ya umaskini? Hakuna. Ni mahali gani ambapo Bwana Yesu na mitume waliweza kuwakemea na kuwalaumu waamini maskini juu ya mtazamo mbovu walionao? Fundisho hili haliwezi kupatikana mahali popote. Tayari tumekwisha kuona Biblia inafundisha dhidi ya uvivu, na lazima tuchukue kila nafasi kupata kazi tuwezavyo. Lakini kwenye somo hili tunaongelea juu ya waamini maskini na neno la Mungu lisemalo juu ya ndugu hao walio maskini. Kwa kweli ni maneno makali sana na bila huruma dhidi ya Wakristo maskini walioishi kwa shida, na kuwaambia kwa sababu ya umaskini wako ni kwamba unadharau maarifa au unao mtazamo mbovu. Sababu ya umaskini wako ni kwamba unadharau maarifa au unao mtazamo mbovu. Sio kweli. Kwa Wakristo wengi hiyo sio kweli. Kusema kwamba mambo haya juu ya Wakristo maskini bila kutaja au kutoa maelezo ya neno la Mungu ni kuwatendea dhambi ndugu zetu. Na ukitaka unaweza kupeleka naweza nikakupeleka vijijini na unaweza kuangalia na ukaona kwamba umewatenda dhambi ndugu zako kwa kuongea na ndugu hao walio maskini ili wakueleze chanzo Na tatizo la maskini wao. Yawezekana na wao hawajui, ni mazingira tu yamewapelekea hivyo. Utaona maneno yako na mafundisho yako hayataweza kugusa hali yao ya umaskini wao na hayana uwezo wowote wa kubadilisha maisha yao.